Wito umetolewa kwa waratibu wa TASAF wa halmashauri za mkoa wa Katavi kuhakikisha wanasimamia matumizi sahihi pamoja na miradi inayoibuliwa na walengwa katika kaya masikini ili kuona ni jinsi gani fedha zilizotolewa na TASAF zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Rai hiyo imetolewa na mratibu wa TASAF mkoa wa Katavi Ignas Kikwala katika zoezi la uhaulishaji wa fedha kwa kaya masikini lililofanyika katika kata ya Kabungu, halmashauri ya wilaya ya Mpanda. Taarifa zaidi na Adolf Mbata.
Akizungumza mara baada ya kushuhudia zoezi hilo likifanyika kata ya Kabungu, mratibu wa TASAF mkoa Ignas Kikwala anasema ni vyema kila mratibu akajiwekea utaratibu utakaomwezesha kwenda kujihakikishia maendeleo ya miradi ya walengwa hao mara kwa mara.
Kwa kitu kikubwa ambacho ningependa wananchi wetu ambao wanapokea fedha hizi kwamba wazitumie kwa kadri ya malengo au maagizo yaliyotolewa, kwamba kuzinusuru hizi kaya kuweza kujiongezea kipato kidogo kwa ajili ya kuweza kuanzisha biashara ndogo ndogo ili fedha hiyo iendelee kuzunguka na iwaweze kuwasaidia katika maisha yao. Pia tunawaasa waratibu wetu wa halmashauri za wilaya wahakikishe kwamba walengwa wao wanawafuatilia pale wanapokuwepo ili kujua ni nini kinafanyika huko na hizi fedha zinatumiwa vipi. Angalau unaweza hata mratibu ukajipangia ukawa na kata chache ambazo unakuwa kama mlezi kwamba familia fulani mimi kama mimi nazifuatilia ili kuhakikisha kwamba je, kuna mabadiliko yote yanayotokea.
Agnes Msuba ni moja kati ya wanufaika wa fedha za TASAF awamu ya tatu, anashughulika na mradi wa banda la bidhaa.
Pia wachukue mfano mkubwa kwangu ambaye mimi nilikuwa siwezekaniki, lakini saizi nikipata naanza kugawa, nanunua hiki nanunua hiki. Wasitumie kwa fedha hovyo hovyo. Mimi mwenyewe kama wanavyoniona wenyewe wamenishaniona nimeshabadilika.
Lakini mnufaika mwingine ni Margaret Bunini, yeye anazungumzia ameweza kunufaika na fedha hizo na kuanzisha mgahawa.
Kwa kweli toka mfumo ulivyotokea hii wa TASAF, kwa kweli tumenufaika kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa na maisha magumu sana. Tulikuwa tuli milo mitatu, lakini sasa milo mitatu tunaitumia. Pia vile vile tulikuwa tuna mifugo, sasa tuna kuku, tuna mbuzi. Pia vile vile nikapata, nikawa nikipata ila kidogo zingine naweka.
Onesmo Gadau ni mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Mpanda, anasema
TASAF 3 ambao ni mpango wa kunusuru kaya maskini. Katika halmashauri yetu ya wilaya Mpanda kuna jumla ya walengwa 2375 na mpaka sasa hivi tumefanya malipo ya awamu 9 na takriban jumla ya shilingi milioni 700 imetolewa kwa walengwa. Changamoto iliyopo ni kwamba walengwa wanasema hela haitoshi, lakini sisi tunaendelea kutoa elimu kwa sisi za walengwa waweze kutumia kile kidogo wanachokipata ili waweze kufanikiwa.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.